Anaharibu mechi, Yanga akipata goli anaharibu mechi. Kwa hiyo alikuwa anacheza kwa tahadhari sana ule wakati. Ndio wakati ambao mpaka Djigui Diarra baadaye anakuja anakaa chini. Sio kwa bahati mbaya. Tension pale ilikuwa iko juu sana. Kwa hiyo yes, hivyo ilikuwa nzuri sana.
Sawa, kipi ambacho umekiona kwa Young Africans ambayo mchezo wa kwanza waliruhusu goli moja, mchezo wa pili wanafanikiwa kushinda goli mbili? Pengine kuna vitu vimepungua, vimeongezeka toka aondoke kocha Folz.
Yeah, nimeona Young Africans ambayo iko free zaidi. Patrick Mabedi aliwapa uhuru wachezaji kuanzia kwenye mfumo, uteuzi wa wachezaji. Ni wale wachezaji ambao common players wa Young Africans ambao mara nyingi huwaga wanaanza. Romain Folz alikuwa anamtumia Azizi Andabwile kwenye timu yake, lakini tumeona sasa hivi Duke Abuya amerudi kwenye kikosi. Unamwona Mudathiri yupo kwenye kikosi, Dumbia ndo ameingizika, yani mtu mpya pale ni Dumbia, lakini the rest ni wale wale. Kwa hiyo maana yake kocha Patrick Mabedi aliangalia Young Africans ya misimu iliyopita, akaikopi na kuipaste, akaongeza creativity ya Dumbia kwenye timu yake, tukaiona Young Africans ikiwa nzuri zaidi. Kwa hiyo ilikuwa free zaidi leo. Kuna muda alikuwa anaamua kupiga pressure na pressure wanaipokea wale. Yaani Silver wanapigwa pressure na wanaipokea, wanarudi nyuma, wanaweka timu chini kwa sababu ya quality ya Young Africans, kwa sababu ya mipango mizuri ya Patrick Mabedi ambayo yuko nayo. Yanga yake ilikuwa ina flow zaidi, yani ilikuwa flexible ukilinganisha na ile ya Romain Folz ambayo kama jiwe fulani.
Nimemlipa
Yeah.
Hadi kiwango cha Mpumelelo Dube unakizungumziaje?
Yeah, sure. Dube anapitia wakati mgumu. Nimeona akakosa. Unajua Dube anazungumzwa muda mrefu sana, anazungumzwa kwamba mtu ambaye anakosa sana nafasi, na zile taarifa yeye anazipata. Anafanya kazi kwenye uwanja wa mazoezi, anakuja kwenye mechi afu vitu havitokei. Inaumiza. Yaani timu inashinda, lakini unajua hata sababu kwamba mwenyewe
Tulimwona akitoka.
kwa sababu amewekewa mpira na Pacome amalizie, kashindwa ku tap in, kitu ambacho hata huyu Petro Mzigo angeweza kumalizia, lakini yeye akashindwa ku tap in, akaona I say too much. Pale pale akafanya vidole hivi, wala hakuumia, akaomba kutoka. Ametoka nje, bado kufika nje pale akawa amevaa ile nini bibs. Bwana Amevaa bibs akawa anajificha kamera zisimchukue kwa sababu anajisikia vibaya. Mechi ilivyoisha, Andy Boyeli, Max Nzengeli wamemfuata, wameenda kumnyanyua. Wanajua anapitia kitu gani. Umeelewa? Kwa hiyo ni changamoto, situation mbaya anaipitia kama mchezaji, inatakiwa umuandae kisaikolojia zaidi. Otherwise unaweza ukamtosha na ukaharibu kabisa kila kitu.
Mzinga, unaona Yanga wanabadilisha makocha. Kuna muda iliwalipa wakabadilisha makocha back to back, lakini matokeo bado walikuwa nayo.
Yeah.
Kuna wakati ikaja ikawagomea kidogo na sasa imewagomea mazima mpaka wamekuja kumchukua Mabedi, lakini zilikuwa dakika za lala salama. Hata wao wenyewe nafikiri wanakiri hilo. Kiufundi ni hali ya hatari kiasi gani, inagharimu vipi wachezaji pia kwenye mchezo wa kila siku?
Okay. Kwa Young Africans waliteleza kwa Romain Folz. Romain Folz ukiangalia wasifu wake ni kocha ambaye akae kwenye timu nyingi. Amekuwa wanamtimua, yani falsafa zake ni ngumu sana mpaka kueleweka kwa wachezaji, na bahati mbaya hizi timu zina pressure kubwa, kwa hiyo hazina muda wa kukupa wewe muda ufanye mipango yako kwa wakati. So wanahitaji matokeo haraka, kadri unapopata nafasi ndivyo ulete matokeo. Kapitia kipindi kigumu, lakini good thing kwa Yanga wenyewe ndio msimu wa kwanza wanaanza. Yaani hawajapoteza, hawajafikia stage ya kumvumilia muda mrefu mpaka wakapoteza labda Champions League out, NBC hawana nafasi kubeba ubingwa, haikufikia huko. Kwa hiyo akawa wamewahi. Yaani wamemwahi, walimpa nafasi, wameenda naye Mbeya, Mbeya wamesemwa sana, wameenda naye Malawi, alipopoteza Malawi, akamwambia imetosha. Usije ukaharibu safari kwa sababu safari ndo kwanza inaanza. Kwa hiyo katika series ya makocha bora wa Young Africans ambao wamepita na timu ilikuwa inaonekana kuwa vizuri, amekuja Romain Folz, timu ilionekana kushake. Na sasa hivi ameichukua Patrick Mabedi. Mabedi ni kocha mkubwa kuliko Romain Folz, unajua eh? Yes, ni mkubwa zaidi.
Na wamesema saa 9 za usiku sasa wanatangaza kocha.
Leo kumbe
Na alikuwepo leo hapa.
kocha gani huyu?
Alikuwepo mwalimu wa Jamhuri.
Jamhuri
Sema ashafundisha timu ya vinginevyo nikaumbuka.
Yeah. Timu gani? No, speculation zipo kwenye football.
Ya Ureno, ashafundisha timu ya taifa ya Ureno.
ya Ureno. Wanasema ni
Ya taifa.
Sasa mimi
Ureno, kuna timu
Ameogopa.
kwa mujibu.
Anyway, kocha ambaye nasikia watu wanamzungumzia sana ni Pedro Gonçalves.
Huyu ndo namsikia watu wengi wanamzungumzia kama ni yeye, ni kocha mzuri sana. Petro Mzigo anamfahamu vizuri sana. Ni kocha ambaye sisi tulimuona kwa mara ya kwanza akiwa na Angola Os Palancas, timu ya vijana chini ya umri wa miaka 19, walikuja 17, walikuja kwenye AFCON hapa ilifanyika 2019. Tulikuwa kwenye kundi moja, hawa akina Edmund John wanamfahamu yule kwa sababu tulicheza mechi moja hapa. Ilikuwa kundi moja Nigeria, Angola, Uganda pamoja na Angola. Angola na Nigeria ndio waliqualify kwenda hatua nyingine. Grupu jingine lilikuwa kule Chamazi. Kwa hiyo ni kocha mkubwa ndani ya kandanda ya Angola. Aliingia mwaka 2014-15 kwenye kikosi cha Primeiro de Agosto. Ndio timu ambayo ilimleta kutoka Angola, amini kutoka Ureno. Baada ya kumleta akafanya kazi muda mrefu kwenye timu mbalimbali. Unapozungumzia kandanda ya Angola sasa hivi imezalisha talents nyingi, akina Gerson Dala, hawa akina Zito Luvumbo, Osvaldo Kapemba, ni vijana wengi ambao wamepita kwenye mikono yake moja kwa moja, yani Pedro, wamepita kwenye mikono ya Pedro moja kwa moja. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana impact kubwa katika kandanda ya Angola.
Unaona atafanania kwa hapa Afrika na soka letu kwa Tanzania?
Yes, yule makocha wa Kireno, most of them sasa hiyo kidogo unaweza kuweka question mark, ingawa sio sana. Makocha wengi wa Kireno soko lao la Afrika lipo kwenye yale mataifa ambayo yanazungumza nao Kireno. Yaani mataifa tunaita Lusi countries, mataifa yanazungumza lugha ya Kireno, Lusophone countries ambayo yako almost 6-7 Afrika. Most of them wanapitia humo. Kwa hiyo ukienda Msumbiji utakuta makocha wa Ureno wako pale, ukienda Sao Tome and Principe, ukienda Angola, Guinea Bissau, Praia kule Cape Verde, kule makocha wa Angola ndio njia zao za kuingilia. Kwa hiyo huyu ameingilia Angola kutoka Ureno, kaingilia Angola na Angola amefanya vizuri kwa kipindi cha miaka 10. Maana yake tayari ameshapata experience ya African football, anafahamu vitu vingi. Anakuja huku culture ni tofauti huku kwetu, kwa maana ya sisi ni Swahili speakers. Sisi unajua hata kwenye Anglophone hatupo. Sisi ni Swahili speakers. Kwa hiyo anakuja kwenye experience nyingine tofauti. So hatujui, inaweza ka fresh culture au mambo yakaenda tofauti.
Bwana Mzinga, mwisho kabisa, Simba kesho vipi kwa upande wao?
Simba kesho inshallah, Simba kwenye timu za Tanzania zote nne, Simba ndio ilikuwa na nafasi kubwa zaidi ya kwenda hatua inayofuata, asilimia zaidi ya 95. Kwa hiyo naiona Simba ina asilimia zaidi ya 95 kwenda hatua inayofuata kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni ya ubora wa kikosi, sababu ya pili kumbukumbu na rekodi bado ziko upande wa Simba, kwa maana Simba haijawahi kushinda goli 3 ugenini kwenye historia yake, akaja hapa akapinduliwa kwa kufungwa goli 4. Haijawahi kutokea. Kwa hiyo ikitokea ndio itakuwa Nsingizini Hotspurs wamefanya hivyo, Nsingizini hawa toka hapo Eswatini kwa King Mswati. Hawawezi. Kwa hiyo Simba is obvious naona akiwa group stage.